Zombi we watakuloga. Ah, jamani, ah, haujui mama huyu mtu mzima mtoto, mtu mzima mtoto. Halo,
Babu anapiga kelele sasa hivi. Ndio yale yale niliongea. Ah.
habari habari mama.
Salama, shikamoo. Vipi mzee, kaa kwanza hapo.
Sawa, nimekuelewa kaka. Sasa mimi bwana naulizia sehemu hapa, nataka niende huko mara moja. Mnajua mimi kama mshamba, lakini mimi sio mshamba. Nimekuja hapo kwa mwanangu hapo Tabata. Hapa wapi?
Vingunguti.
Ah, Vingunguti. Sasa mimi bwana, shida yangu natafuta mademu, kwa sababu pale mwanangu yana bonge la demu. Sasa na mimi nataka nitafute bonge la demu na mimi nitoe ugumu upwiru. Sawa sawa bwana.
Kwa hiyo mzee unasemaje? Mbona sikuelewi swago unaniletea hapa sasa hivi?
Yaani sasa nataka niseme, wewe naona kama viziwa, wewe msichana,
Oya mzee. Sikiza nikwambie. Umenielewa? Oya njoo leo tokeo utarudia sasa hivi. Si umenielewa? Mimi si andafii wazee hapa. Wewe unaniambiaje oe demu? Demu vipi babu mzee? Mbona unaletea swaga zako? Kwani unataka kwenda wapi? Mbona sikuelewi? Unaanza kuletea swaga zako za kizee.
nataka niende Madale kwa Diamond.
Kwa sikiza nikwambie, wewe unavyoonekana kichwa chako hicho kinataka uchangamshwe au unaonaje?
Ndio nini kuchangamsha
Asikiliza, hii hapa mzee.
nini?
Kula mbili.
Wewe sijawahi wewe.
Kula mbili babu, unaonekana.
Utanitoa mshipa wa roho, mimi sijawahi jamani.
Hakuna mshipa. Sasa sikiliza nikwambie, wewe unataka mademu? Mademu wa huku bila ya kula hii mwanangu wapati.
Wewe
Tena uwapati. Kwa sababu demu wa huku ukimpiga kimoja mjomba mnagombana.
bwana
Umeelewa? Atakula hii hapa hii. Afu kishashiba hii. Yaani hii hapa hii upige hata pafu tatu hata nne. Umeelewa?
Ah.
Afu kutoka hapo mimi nakupeleka kwenye mademu.
Bwana nikipiga hiyo nisiende nikanya.
Wewe shika mzee mwanangu, usilete mambo mengi. Wewe piga hiyo kwanza.
Ndio nini wanaitaka?
Oya hiyo inaitwa amsha popo. Yaani hiyo kila moja tu mwanangu. Yaani hapa hapa unaanza kumchezea sindimba.
Bwana.
We kula kwanza hiyo afu utanieleza. Mambo si ndo hayo. Nipe gwala kwanza. Nipe gwala. Unaonaje hapa? Huku nilikwambia mimi, yani hiyo. Hiyo
Kama naisikia sikia.
unaionaje kwanza hapo?
Hivi hapa mimi nimekalia, nikajua nimekalia nchi, kumbe nimekalia nani?
Hamna mzee.
Katapila.
Taratibu taratibu, kula taratibu hiyo kitu. Taratibu basi. Wewe unaona kimbia.
Hujasikia harufu yote kali imejamba.
Hakuna deki. Mwanangu mzee kashaanza kuleta miayusho. Yaani miayusho sasa. Emtembeza kwanza unaona? Ushaanza kuleta mambo ya fashion, yaani mbili tushaanza kuleta.
Jamani bibi, mbona unateseka sana jamani?
Oya mzee.
Oya mchumba, nikubatishike.
Oya, oya. Oya usilete miayusho yako. Nimeshakwambia ukishakula hiyo utaviona vya kuviona. Umeona sasa?
Vitashuka.
Sasa hamna kushuka mzee, yaani hapo ndo tayari. Sasa sikiliza. Wewe niambie unaelekea wapi kwanza?
Niongeze kidogo. Niongeze kidogo. Jamani, kumbe nzuri jamani. Kwa hiyo hapa demu mwenyewe safi tu.
Yaani hapo mwanangu unajipigia, yaani unajipigia mwenyewe utanikumbuka tu. Kikaa ni muda fulani nini?
Sawa sawa. Sasa mimi nilikuwa naenda wapi?
Waliko unaenda wapi vipi?
Baba nani?
Ah, we babu mbona unaanza kuleta miayusho baba maskani kwangu babu? Wewe kama upaizi babu ondoka.
Mbona kama mwanangu yule?
Oya sikiliza, wewe kwanza unataka kwenda wapi?
Yule demu nimemuelewa.
Wewe unataka kwenda wapi babu? Dem kitu gani babu? Wewe unataka kwenda wapi?
Sasa nisindikize bwana.
Maana sikuelewi. Unaenda wapi?
Wewe popote hata ukinitoa msikitini atanitangaza mzee Chupi kapotea. Wewe nipeleke hata msikitini tu.
So mzee Tai.
Sawa mzee Chupi.
Kadeki oya
Nishike.
shakipata. Twende mzee, twende.
Wewe nani?
Twende baba. Mimi naitwa Mangushi.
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 Hakuna mchezo wa kubaka baka.
Wewe twende, mchezo wa kubakabaka utakuta mbele huko. Mangushi.
Taratibu sasa mwenzako mimi nina miguu lakini haina nguvu.
Haina nguvu vipi mzee? Mbona unaanza kuletea miayusho au nikutupe njiani au?
Yaani sikiliza mjukuu wangu, mimi kama darasa nisipotembea nitabebwa mgongoni. Nibebe mgongoni.
Oa sikiliza nikwambie. Huo mgongo unaotaka wewe ushamwacha demu wako nyumbani, mimi sina mgongo wa kubebea wazee. We vipi?
Haya mateso haya.
Umeshavunjwa huko unataka mimi na mimi unimalizie.
Haya mateso haya jamani mimi. Nishika kwenye kiuno.
Kiuno wapi? Kwani wao wakuvunja nani? Mbona mzee unaanza kuletea miayusho?
Sasa ukinishika huku kapo umenipiga roba.
Hata sikiliza. Wewe unachotakiwa unaona msuli huo. Wewe ikiwezekana msuli vaa kichwani maana ndio unavyoonekana.
Bwana
Haya nishike huku tuondoke maana nishakuona hapo unaanza kuletea.
Michael.
Ah.
Njoo. Yaani bora hata umerudi. Humu ndani patanishinda. Tulikaa wawili tu tukaishi kwa amani. Lakini tumeshaongezeka humu ndani pameshakuwa kero. Sipawezi.
Kwa hiyo ndo salamu yako.
Hivyo unaona salamu ni bora kuliko maisha yangu mimi. Huoni utofauti? Nimeishi na wewe mwaka mzima. Umeniwahi kuniona katika hali kama hii?
Kwani kuna shida gani mke wangu? Eh? Mimi toka kazini nikaribishe nipokee, eh? Nafika tu babako kaja leo tu imekuwa shida huyu mzee hapa ndani. Au ule utani wa jana anakutania hapa kidogo ndo unaishi nacho basi umeshinda nacho. Si ndo hicho au kuna kingine hapa?
Nakurudia tena. Ulitakiwa wewe ndio uniulize kwa nini umebadilika mke wangu? Nimeshawahi kukuita kwa kauli kama hii ya leo?
Haya, zungumza sasa, niko hapa nimeshafika. Niambie.
Babako.
Kafanya nini?
Babako simtaki humu ndani. Sitaki kumuona babako.
Umtaki babangu au unitaki mimi?
Ina maana hujanielewa? Alichonifanyia babako leo chooni. Hivi babako akuja kunichungulia mimi na kioo? Kaja na kioo mpaka chooni, kakiweka chini. Najisugua miguu ananichungulia. Ni maisha gani tunaishi humu ndani? Ina maana wewe unione, yeye anione. Anachotaka yeye kitu gani?
Ngoja kwanza, mke wangu. Una uhakika ni yeye?
Mimi niongee uongo juu ya babako? Laiti kioo kingekuwa kinahifadhi, kingehifadhi tukio la leo. Alafu ungejisikia aibu mara sita ya hapa ninapokuambia.
Babangu mimi kanilea toka nikiwa mdogo mpaka nimekuwa, hana tabia za ajabu ajabu. Sema wewe una choyo. Unaona kama atamaliza chakula hapa anakubana, lakini kumbuka ndugu zako wanakuja wanashinda hapa wanakaa mpaka wanaondoka wanakula. Huyu mzee na siku moja tu hapa ushamwanza makelele. We vipi bwana?
Hivi umekaa na babako kwa muda gani? Na una mategemeo ya kukaa na mimi miaka mingapi? Sasa hiyo miaka uliokaa nayo babako ukashindwa kumjua. Leo mimi siku moja nimemjua tabia yake. Nataka nikwambie kitu kimoja. Utaoa wanawake 60 na wote watakuacha kama utaweza kukaa na babako humo ndani. Nikiwemo mimi wa kwanza, nitakuacha kupitia babako. Babako ana tabia mbaya.
Mwanaume anaachwa. Wewe kusikia mwanaume anaachwa? Mwanaume haachwi. Ni chuki tu na choyo inakusumbua. Mzee kaja tu leo, kelele zimekuwa nyingi. Si ndio? Sasa yule ndo babangu. Bila yule usingenijua mimi. Atakaa hapa atakavyotaka yeye, na akitaka atakaa milele hapa, atafia hapa, haondoki. Hizo chuki zako tu, au sio? Hapa ndo kwake kafika. Baki jinyonge jipinde, hapa ndo kafika.
Unamuona babako wa maana eh? Sawa. Lakini hiyo siku utakaponikuta niko naye chumbani kwako ndo utaamini haya ninayoyaongea.
Michael. Wow, Michael.
Wow. Kifupi changu kama kinu.
Mimi nakuona kitambi wangu, umekuwa na kitambi mashallah.
Maisha ndoa.
Umefunga ndoa bila kunitaarifu jamani.
Ah, sio kusikia tu. Kuona kabisa.
Jamani Michael umeniumiza.
Unajua ungeumia zaidi, bora hata umesikia.
Japo mimi bora hata ningehudhuria kwa kweli. Kidogo ingekuwa ina afadhali kuliko kutokusikia tu kwa majirani kwamba eti Michael kaoa hivi na hivi.
Ungezimia kabisa.
Sijapenda. Pia nakuona kama uko sawa.
Ni kweli kuna kitu hakiko sawa.
Ni kitu gani hicho ambacho kinakuumiza?
Mambo tu ya kifamilia.
Mimi sipasi kujua.
Nyingine nitakwambia kwa leo naomba tuishie hapa.
Shoga yangu ndo Michael mwenyewe.
Wewe ndio huyo mwenzenu nilikuwa nakwambia.
Kuna haki ya kuweseka maana sio kuwa boy huyu.
Umeona ananiumiza kweli.
Mashallah.
Michael ananitesa sana.
Acha maneno yako bwana.
Ah, maneno yangu nini bwana, lazima nikwambie ukweli.
Basi sema lingine mimi niende bwana.
Poa basi, naomba namba ya simu.
Yeah.
Naomba hata ya chips basi.
Jiacha mabomu yako madogo madogo.
Ah, mimi naanzaje kuacha kwa mfano? Mwenye asili aache asili bwana.
Talipuka. Wacha wewe.
Wewe nipe ya chips, nikale chips.
Mume wa mtu mimi.
Ba mtu nini bwana, mimi ndo mwenye maziwa.
Wacha. Wazee wenyewe ndo haya.
Ndio haya haya.
Utakufa mtu mwaka huu.
Yeye ndo kaja kuiba bwana, kwa vile umefunga naye ndoa au? Sisi wengine tulianza bwana. Asante. Simu mwisho kupiga saa ngapi?
Bana taratibu nitakutafuta mwenyewe, sio lazima unitafute. Sawa? Bye.
Imekuwa hayo. Basi poa, haina shida. Haya poa, twende.
Haya, nimefurahi kufahamu.
Vipi?
Mume wangu,
Ndio mimi sasa unijui kama umeo?
simuoni baba tangu asubuhi. Sijui alipoelekea.
Uko sawa? Zinakutosha? Naongea na wewe, uko sawa wewe?
Lakini mume wangu, najua unaona mimi ni mkosefu sana, lakini sina kosa lolote. Nimemtafuta baba, nimezunguka kila mahali, kote nimepita.
Mjinga wewe, umepita umekaa hapo umepita. Si umekuta umekaa hapa. Umepita wapi? Baba ni mgeni hapa. Lakini tatizo ni wewe. Wewe ni mjinga tu. Toka amekuja jana hapa baba, maneno, kelele, atakaa hapo nafikiri. Nani sasa mwingine?
Mimi ndo ninachangia babako kuondoka?
Ni chanzo cha matatizo wewe. Hata kama ungekuwa wewe, huwezi kufika sehemu hakuna amani, unasemwa tu, unasengenywa tu. Si upuzi huu, utakaa. Sasa nisikie nikwambie. Nahisi unanichezea tu mchezo wa kitoto wa kipuzi kipuzi. Umeamua kumfukuza babangu, sasa hivi hapo unajinyong'onyesha, si Simoni Simoni, si ndio furaha yako wewe ufurahi?
Hapana, sio hivyo mume wangu. Ina maana mimi kumsema juzi tayari naonekana na makosa. Lakini tambua kufungua kinywa changu ni kutokana na yeye aliyoyafanya. Ndio maana niliweza kuongea vitu kama vile. Hivi nawezaje kumfukuza baba yako mimi? Naanzaje? Baba yako ndo baba yangu mimi. Siwezi nikafanya kitu kama hicho.
Baba yangu ndo baba yako, si ndio? Sasa ungekuwa unajua hayo yote, ungemfokea juzi na kumtukana na kumdhalilisha baba. Hivi angekuwa ndo mamako au ndo baba yako, amefika mimi nikaanza kelele zangu humu ndani, alafu leo nikamfukuza, ungejisikiaje? Maana najua umemfukuza hapa ndani.
Hapana mume wangu. Naomba nikwambie kitu kimoja. Kama nimewahi kufanya kosa lolote kabla ya baba kufika hapa, basi naomba unisamehe. Lakini kwa hili la leo sijui alipoenda, sielewi chochote.
Haya, nisikilize. Ninachokitaka mimi, amani iwepo ndani ya nyumba, tuishi kama zamani, yule mzee apatikane. Angekuwa mzazi wako ungekaa hapa. No, ngoja, angekuwa mzazi wako ungekaa hapa, ukae urizike kabisa, ufunge na mikono. Angekuwa baba yako ungekaa hapa.
Naomba nikwambie kitu kimoja.
Tangu ulivyoondoka saa 11, saa 12 yeye akatoka. Sikujua ni wapi anaenda. Hivi mimi naweza nikafanya kitu kama hicho kwa baba yako? Yule ni baba yako, ni sana babangu. Mimi siwezi nikafanya kitu kama hicho.
Acha maagizo mpumbavu wewe. Ungekaa hapa. Unajua mtu kapotea ungekaa hapa umeridhika hapa umeweka nane kabisa. Ungekaa hapa wewe. Be shetani wewe.
Sio kama nimekaa hapa napenda. Hapana. Nimekaa hapa ni kwa sababu nimetoka kuzunguka kumtafuta. Nimemkosa ndo nimekuja kukaa hapa.
Sasa ngoja nikwambie, mimi yule ni baba yangu. Uchungu unaojua mimi. Suluhu yako mimi na wewe, nitazame vizuri. Usalama wako mimi na wewe, amani yako, amani yangu ndani ya nyumba ni mzee kupatikana. Vinginevyo mama, hapa hapapikiki, hapa kaliki, hapa laliki. Unasoma? Mwehu wewe.
Basi sawa mume wangu. Nimekuelewa. Nikuombe kitu kimoja.
Niachie, useme tu bwana, lazima nishike. Asema.
Mimi naomba tutoke twende tukamtafute baba. Na imani tutampata.
Umefunga hapa ndani?
Ndio.
Na apatikane. Yaani suluhu mimi na wewe tuongee vizuri, apatikane baba.
Afeti ile oh, watu sijui nini wa Fatuma. Fatuma kwanza sasa hivi yani nikicheki dunia nzima kwanza naona kama vile washikaji wamenichemba nini wamenikimbia. Baki mwenyewe tu kama mimi. Nasema nini wanangu anazingua. Ule mtaa ule mimi ndio maana nimeukimbia. Ule mtaa noma, yani noma muda wote. Kwanza mtu ukikuta umekaa kama hivi maskani nini unakula zako vitu vyako kichwani vipande, utakuta jitu linakuingilia tu toka. Kwa siku mtu akija kuniingilia kudada deki.
Sasa hivi. Mbona anakimbia?
Wewe binti. Nini?
Twende.
Wapi kwenda huko? Tende ndio huko. Wewe mwanamke, una makusudi gani na babangu?
Mtakuwa na kusudio gani mume wangu? Si tunaenda kumtafuta. Tumekubaliana tukamtafute. Kuna nini kingine?
Yuko wapi sasa? Umempata? Umempata? Kunizururisha kote mtaani, si ushenzi unataka wewe huu? Lione kwanza. Wow.
Lakini mume wangu, tuko katika harakati za kumtafuta. Kwani unakata tamaa? Kwani unalaumu mimi?
Nisikilize, nisikilize na usikie kwa makini. Nimechoka hapa, sawa? Nimechoka, nimetembea, nimechoka.
Na kwenda zangu nyumbani kujiandaa kwa ajili ya kwenda kazini. Sasa wewe ili uweze kurudi pale nyumbani uje na baba. Nini? Wapo nini wewe? Unanisikia? Ukitoa sura yako hapa nikaiona nyumbani uje na babangu. Vinginevyo one kama kituo cha polisi.
Michael!
Wewe. Wewe. Unanijua mimi?
Michael! Michael! Ah. Kwa nini mimi? Kwa nini mimi? Ndoa yangu haina amani. Baba! Baba, baba. Nimeishi kwa furaha mimi. Nimeishi kwa upendo kwenye ndoa yangu. Lakini tangu huyu baba amekuja, ndoa yangu haina amani. Haina amani. Ndoa yangu haina amani. Baba! Baba! Baba, nikuone. Nikuone baba, ndoa yangu iwe na amani. Kwa nini nateseka mimi jamani, kwa kosa lisilokuwa langu? Sio kosa langu mimi, sio kosa langu.